Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu Waislamu, ndugu waumini, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtakia rehma mtume wetu, kigezo chetu, kipenzi chetu, pamoja na masahaba radhiallahu anhu. Ndugu Waislamu, vile vile hapana budi kumshukuru Mola wetu kutuafikisha muda huu, wakati huu wala asiri, tukakaa hapa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetupa taufiki na akatuwezesha kupata kuzungumza kwa kukumbushana na kujua. Allahu akbar, subhanallah, namna sisi katika ulimwengu huu Allah subhanahu wa ta'ala katuleta kwa ajili ya kukumbushana maneno ya dini, tukakumbushana kwamba sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta ulimwenguni hapa kwa muda maalum, na baada ya muda tutaondoka, hatujui wakati gani. Yeye Allah ndo mwenye kujua, ima sasa hivi au baadaye au baada ya miezi au baada ya mwaka. Yeye Allah ndo anayejua kuondoka kwa mwanadamu. Sisi hatujui wakati gani tutaondoka. Ndio maana Allah akatutaka sisi tutekeleze amri zake, tuache makatazo yake aliyotukataza yaliyoharamishwa, matendo maovu na machafu. Ndugu Waislamu, kwamba tufahamu Allah ametuweka hapa ulimwenguni kwa lengo na makusudio kumwabudia yeye Allah Mola wetu asiyekuwa na mfano, asiyekuwa na mshirika. Subhanallah, subhanallah. Ndugu Waislamu, kwani yeye Allah ndiye aliyemiliki mauti yetu na uhai wetu na riski zetu. Zikimaliza tu riski zetu hapa na uhai wetu uliokadiriwa, muda wetu uliokadiriwa, basi hatuwezi tukabakia tena muda ukifika tu. Kullu nafsi zaikatul mauti, kila nafsi itaonja mauti, itake isitake. Allahu akbar. Na hafi mtu yoyote isipokuwa kwa muda wake kufika na ajali aliyopangiwa, ima kwa kuzama au kufa kwenye kitanda au kuanguka tu katika safari. Wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, na hafi mtu yoyote ila kwa muda wake ulioandikwa na ajali iliyoandikwa, kadari iliyoandikwa. Nafsi yoyote itaondoka, itakufa tu. Allahu akbar. Yani nafsi itatolewa ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu. Yani ndugu zangu wapendwa, kwamba mwanadamu, kila mwanadamu aliyeumbwa basi atakufa na viumbe vingine vitakufa, mpaka hao majini watakufa. Ndugu zangu Waislamu, wameshakadiriwa muda wao wa kuishi. Basi ndugu Waislamu, tufahamu kwamba Allah ndo aliyemiliki mauti yetu na uhai wetu na riziki zetu. Allahu akbar. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ndiye Allah aliyetuumbia mauti na uhai ili kutujaribu nani na nani atakayefanya vitendo vizuri katika ulimwengu huu. Ndugu zangu Waislamu, walikuwepo wangapi na wangapi katika ulimwengu huu na leo hawapo, wako ndani ya makaburi. Tumeshatanguliza Ndugu Waislamu, na sisi muda wetu ukifika, wakati wowote tutakuwa wenye kuondoka, tututake tusitake, katika ulimwengu huu. Ndugu zangu wapendwa, tulikuwa watoto tumezaliwa wachanga na mama zetu, wametuzaa mama zetu, wakatuzaa wakatulea tokea tulikuwa hatuwezi kuvaa nguo tunavalishwa, hatuwezi kujitawazisha, hatuwezi kukoga wenyewe mpaka tunakogeshwa, tunatawazishwa, mikojo mavi tunatawazishwa na wazee wetu mpaka tumekuwa watu wazima. Allahu akbar! Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajaza huruma wazee, wakawalea watoto wao, wakawahudumia watoto wao. Allahu akbar! Wakawa na huruma na watoto wao, wazee wote ulimwengu mzima, ndugu zangu Waislamu. Allah akawajaza huruma wazee wawili, wakawalea watoto wao wanaowazaa mpaka wakawa mabalehe. Allahu akbar! Mwisho wakawa watu wazima, mwisho wakawa wana maradhi, mwisho wakafikwa na mauti. Basi ndugu Waislamu, tumkumbukeni kila wakati Mola wetu, tumsabihi Mola wetu masaa 24 asubuhi na jioni, tunamdhukuru Mola wetu. Tunapolala tunamdhukuru Mola wetu, tunapotembea tunamdhukuru Mola wetu, Allahu akbar. Basi ndugu Waislamu, naona kwa ukumbusho huo tufikie hapa mwisho. Inshallah tutakuja endelea siku nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah bihamdihi, subhanallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam.